Msanii Professor Jay amezigusa hisia za wengi kwa kuposti video mtandaoni ikimwonyesha akiwa hospitalini anapatiwa matibabu. Of course tunafahamu ya kwamba kuna kipindi aliugua sana na sasa ameshare video hiyo ambayo inamuonyesha kuna madaktari wawili wakimsaidia kutembea akiwa kwenye hali mbaya zaidi wakati anapatiwa matibabu kipindi hicho. Professor Jay ameposti video hiyo ambayo iliwagusa wengi na kusema ya kwamba sifa na utukufu na urudisha kwako Mungu Baba, na kushukuru sana kwa mapito niliyopitia na umenivusha salama. Sina la kusema zaidi ya kukushukuru kwa kuwa natambua kwamba utajiri wa kwanza ni kuwa na Mungu, utajiri wa pili ni kuwa na afya njema, utajiri wa tatu ni kuwa na watu, na utajiri wa mwisho ni kuwa na mali. Nitakusifu na kukuabudu siku zote za maisha yangu. Amen. Alafu akaimention pale Professor Jay Foundation. Tunakumbuka kwamba alizindua Professor Jay Foundation ambayo ingeweza kusaidia wasanii, ambayo ingeweza kuwasaidia watu wenye matatizo ya figo, lakini pia kuwasaidia watu ambao wana matatizo ya kiafya, kuwasaidia watu kwenye masuala ya elimu, kilimo pamoja na vitu vingine mbalimbali. Japo alitamani zaidi kuwasaidia wale ambao walipata matatizo kama yake ya kusumbuliwa na figo. So hii video imewagusa wengi na ukiangalia kuna comment za watu wengi mbalimbali ambao Diamond aliweka mkono kushukuru. Lakini pia Millard alikuja akasema all the time God is good my brother. More to the future alikuja pale chini akasema una maisha marefu sana father, naiona safari yenye amani, uzima na mafanikio tele mbele yako legend. Mwana FA alisema God is good, God is good tena. Lakini pia AY akasema Mungu ni mwema siku zote na maombi ndio ngao yetu kila siku. Barnaba akasema Mungu mkuu. Young Lunya akasema mzee wangu Mungu ni mwema. Mwingine Mbasha akasema haleluya, nakupenda sana haleluya, tunga nyimbo za gospel. Ommy Dimpoz aliweka mkono wa kushukuru. Na wengine wengi, kila mmoja alikuja akakomenti kwa namna yake baada ya kuwa ameguswa zaidi na video hiyo.